Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Sio kwenye maombolezo, lakini Simba wametekeleza jukumu lao. Naomba shamra shamra zitakuwa sio nyingi sana, kwa sababu tuko kwenye maombolezo, lakini lazima tukabidhi goli la mama. Simba wameshinda magoli 6, ni sawa na shilingi milioni 30, sawa na goli moja shilingi milioni 5. Makofi mengi kwa Simba. Naendelea kusisitiza hatua ya robo fainali ni shilingi milioni 10 kwa goli moja. Sasa Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi mzigo.
Oya. Tobu unaingia, Tobu unaingia.
Mwenyekiti, mnaziona hizi?
Nani rudi nyuma huko. Ngoja ni akabidhi.
Hizi hapa 10, 15 na hizi 15, jumla ngapi? Mheshimiwa Waziri, naomba nikukabidhi wakabidhi Simba.
Goli la mama oye! Simba oye! Mheshimiwa Rais aliagiza, anataka timu zote mbili ziingie robo fainali. Yanga walitangulia, Simba nao wamefanya kweli. Simba oye! Kwa sababu tuna maombolezo leo, tumemzika mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Hivyo atakuwa na shughuli nyingi zaidi ya kukabidhi hizi fedha kwa rais wa Simba, naye atawakabidhi wachezaji. Simba oye! Mama Samia oye! Kisasi kimelipwa hakijalipwa? Kocha wa Galaxy amesikia hajasikia? Kazi moja.
Sogea basi.
Tunakabidhi tu haya. Mzigo huu.
Haya sasa wanakabidhiwa Shabalala, Chemalon.
Chemalon, you share with me, eh?
Hongereni.
Shukrani sana kwa wanasimba wote kwa kujitokeza kwa wingi. Nafikiri huu ni mwendelezo wetu wa siku zote. Nafikiri malengo makubwa ya klabu ni hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo niseme kwamba tunawashukuru sana sana na sana, lakini pia tunaomba mjitokeze katika michezo yetu ambayo inayofuata. Lakini kubwa zaidi nitoe shukrani kwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutuwezesha fungu hili la magoli. Kwa hiyo tunamshukuru sana na aendelee kusupport michezo, lakini aendelee kusupport pia timu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Asante Mheshimiwa Waziri, mimi nimejitwisha kapu la magoli leo. Simba wamefanya kweli. Tunadhibiti maneno kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Sasa nimkaribishe mwenyekiti wa Simba. Karibu, naomba usogee hapa.
Simba! Tunawashukuru wana Simba wote. Wachezaji mmefanya kazi kubwa, mengine tutazungumza hapa, si wakati wake kwa sababu tuko kwenye maombolezo. Asanteni sana.
Asante. Wana Simba wanataka kumsikiza try again. Usijifiche bwana. Usijifiche.
Simba! Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa niaba ya bodi ya klabu ya Simba, sisi tuna furaha na tunamshukuru sana. Tunashukuru sana wachezaji wetu, lakini pia tunamshukuru sana mama kwa kutoa mzigo huu mkubwa. Lakini pia tunachukua fursa hii kutoa pole Kwa familia ya marehemu mzee Ali Hassan Mwinyi, sisi kama Simba Sports Club tuko pamoja katika msiba huu mkubwa, lakini pia furaha hii ya leo sisi tunachukulia kwamba ni sehemu ya kisasi na kwamba wakati mwingine walimu hao wanapokuja katika nchi yetu wasikaririshwe maneno. Kwa hiyo nafikiri tumelipa kisasi ya tatu na zile nyingine tatu tumempa na zile tano tumemwongezea na moja ya sita akasimulie kwao. Asanteni sana.
Asanteni sana.